Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Ni Jumapili nyingine tena mtazamaji, tunapokutana kwenye kipindi unachokienzi, kipindi Sanaa ya Kiswahili. Ni kipindi mtazamaji ambacho kinawapatia fursa wanafunzi wa shule za upili na taasisi za elimu ya juu kote nchini kuelezea na kuonesha vipaji vyao katika nyanja mbalimbali. Wakikuuliza ni wapi Kiswahili kinakoenziwa na kutukuzwa, waambie ni ndani ya runinga ya kitaifa KBC Channel 1. Na leo hii mtazamaji, ni furaha iliyoje tumepiga kambi katika shule ya wasichana ya Pangani, almaarufu ni eneo linajulikana kama Pango. Pango mtazamaji, ni mojawapo tu ya lugha za hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, ni shule ambayo ina historia ndefu sana. Nikitazama kwenye utafiti wangu hapa kwenye simu yangu ya mkono, ni shule ambayo mtazamaji iliundwa mnamo mwaka wa 1932 kabla Kenya kuweza kupata uhuru wake. Wakati huo mtazamaji, shule hii ilikuwa inajulikana kama Duchess of Gloucester School, ambapo wanafunzi wengi walikuwa ni wa jamii ya Asia ama wale tunaoita Wahindi. Mtazamaji, kumbuka ni eneo ambalo kwa sasa liko katika eneo pana la Pangani na Ngara, mpaka majumba, mijengo, michoro na taswira ni ya hali ilivyokuwa hapo. Mtazamaji, kumbuka shule hii iliweza kuitwa Pangani sawa sawa mnamo mwaka wa 1990 na ni mwaka wa 2011 shule hii ilitangazwa kuwa shule ya kitaifa. Ni shule mtazamaji ambaye imetoka kutoka kwa wanafunzi wa bara Asia mpaka mchanganyiko wa wanafunzi wa Kiafrika. Ni shule ambayo mtazamaji ni miongoni mwa shule bora nchini. Matokeo yake yamekuwa yakiimarika kila uchao. Kwa nini mtazamaji tuandike na mate ilhali wino upo? Kaa kikao, mkao wa tahiyatu, tukujuze mengi katika kipindi Sanaa ya Kiswahili. Mimi ni mmoja tu wa washikadau. Jina langu naitwa Rashid Momkondo. Karibuni.
Asante sana mtazamaji, asante sana. Kumbuka kutoka kusini hadi kaskazini tunasikika. Kumbuka wavuvi wa pweza ukutana mwambani, lakini walezi wa Kiswahili ukutana Pangani. Hapa ndipo burudani itakuwa inanoga, tutapiga mbizi na makafi mpaka mwisho wa kipindi. Imani kwamba sote tutakuwa tayari kuungana, kupashana, kujuzana na kuelimishana. Hapa ndipo wanafunzi hawa wameketi kitako kutulia, angalau kutupatia burudani zao. Pangani ee! Pangani ha! Sauti zao safi za kumtoa nyoka pangoni ilivyo Pangani. Kumbuka hapa tutakuwa tunasikiliza mashairi, tutakuwa tunasikiliza kitengo kingine ambacho kitakuwa ni cha nyimbo, sehemu kadha wa kadha ambazo watakuwa wanatuonyesha umahiri wao. Endelea kutufuatilia katika KBC Channel 1 kwenye YouTube channel Sanaa ya Kiswahili. Ingia TikTok Sanaa ya Kiswahili, itapendeza kama nyama ya nyongeza. Jina langu ni Mathias Momanyi, niite mtu kwao. Tutakuwa nawe hadi tamati.
Bila kupoteza nukta wala sekunde, tuanze na mwenyeji wetu ambaye ni jaji, chimbuko lake shule ni hii hii ya Pangani, si mwingine bali ni binti mrembo ambaye alisomea shule ambayo tumepiga kambi. Binti, karibu shuleni yako, msalimie mtazamaji.
Hujambo mtazamaji, na karibu katika Sanaa ya Kiswahili, kipindi tunachotukuza, tunaenzi na kuonea fahari mambo Kiswahili. Na nitakuwa mtovu wa nidhamu nisipowashukuru walimu wangu ambao walichimuza ari na mapenzi yangu ya Kiswahili miaka 34 iliyopita nilipokuwa hapa, Bi Mkabana na Bi Chariot kama vile ambavyo alivyotajwa. Lakini kwa sasa pia ningetaka kuwashukuru mkuu wa idara wa shule hii Bi Munene, Mwalimu Obiri na wengine ambao kwa kweli wameendelea kuendeleza na kuwafanya wanafunzi hawa kupenda na hata kupita na kufanya vyema katika Kiswahili. Kwa kweli wanaposema kwamba titi la mama litamu, sisemi kitu. Jina langu ni Binti Gasheru, wananijua kama Mwalimu Binti.
Sasa tupate sauti ambayo inaweza ikatetemesha ukumbi huu kama timu ya taifa ya raga ambayo inaendelea kufanya vizuri katika michezo ya kimataifa. Ni Kike Chikombo, miongoni tu mwa walimu wa shule humu nchini na vile vile pia mwandishi wa vitabu. Lakini kwa nini nimtolee nyama mdomoni ilhali yatafuna? Kike Chikombo, mtazamaji anakukodolea macho.
Mimi ni mmoja wa majaji ambayo tutaelekeza wanafunzi katika kitengo cha chemsha bongo na vile vile katika kitengo cha fasihi. Mahala ambapo watakwenda upogo tutaweza kuwanyosha, na mahala ambapo watakuwa tatia fora basi tutawahimiza wazidi kutilia hapo ama kuvutia hapo.
Kumbuka siku zote chachu haiwi chachu mpaka ichochee. Tupo hapa angalau kuweza kujiandaa kuwapokea wanafunzi hawa. Wamekwisha kutupokea, ni zamu yao. Nitarejesha kwako Rashid Tuweze kuanza rasmi.
Bila shaka mtazamaji, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, kwanza tupate wimbo wa taifa kutoka kwa mwanafunzi ambaye anajulikana kama Queenix. Jina zuri sana Queenix, ukumbi ni wako.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, tutaanza na kundi la Queenix. Ukumbi ni wenu, mupae angani.
Mbiu ya mgambo ikilia, kuna jambo mbele yenu. Shule ya Pangani twawaletea firimbi na F O wa daraja 2 1 4 1 K. Twende kazi. Dunia imegeuka, matapeli wamejaa, sokoni kumefurika, bidhaa gushi baba, sote tumeathirika. Hii kweli ni balaa, ukichezewa visivyo, mwenzangu piga firimbi. Fungua macho fiti, kenda sokoni nani, sema upewe risiti na upewe guarantii. Wakicheza waripoti kuidara ya kazi hii, ukichezewa visivyo, mwenzangu piga firimbi. Tafakari hayo.
Nimekosa nisamehe, leo mimi, kesho wewe. Mbona uhasama kati yetu wenyewe? Haina haja vita, hii dunia tunapita, upendo ndo naimiza. Upendo, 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 upendo. Haina haja tukosane kisa shamba, gari, nyumba, vyote tutaacha huku. Haya maisha siyo mali, bali ni uhai na kumcha Mungu. Nahitaji tufike mbali, kwani ubinafsi ni upuzi mtupu. Haina haja tukosane kisa shamba, gari, nyumba, vyote tutaacha huku. Barabara kabisa, mpenzi wetu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu hii ya KBC. Karibu katika taarifa zetu hizi za spoti. Jina langu ni Mwanahamisi Hamisi. Millicent Jemutai, kijana wa umri wa miaka 18, avunja rekodi kwa kukimbia mbio za kilomita 13 ndani ya nusu saa. Mbio hizi ziliandaliwa katika nchi ya Uturuki. Rais wetu hapa Kenya Mheshimiwa Ruto amemwahidi kijana huyu tuzo ya takriban shilingi milioni 1 pindi atakapowasili nchini. Kwingineko, msikilizaji wangu, ningependa kukuarifu kuwa kuna waziri wa michezo amefungua rasmi uwanja wa mpira wa kandanda katika mji wa Isiolo ili kukuza vipaji vya vijana katika mji huo. Waziri huyu amepongeza ari anayoiona kutoka kwa vijana hawa na kuahidi kwa kwamba wangefanya vizuri katika mpira huu wa kandanda, basi bila shaka angewafungulia uwanja mwingine wa mpira wa vikapu.
Ili kufunga ukurasa huu wa matangazaji, msikilizaji wangu mpenzi na mtazamaji, ningependa kukuarifu kuwa kuna mwanafunzi wa umri wa miaka 15 ambaye amesemekana kudondoka na kufariki papo hapo katika uwanja kwa jina Jilala Dickson alipokuwa katika harakati za kukimbia mbio za masafa marefu. Mwanafunzi huyu aliyekuwa gwiji aliyejishindia tuzo takriban 20 katika ukimbiaji miaka 5 ya awali ameisikitisha nchi nzima, na hivyo basi wananchi kujitolea kuipatia familia hii iliyofiwa salamu zao za pole. Kwa leo mtazamaji wangu, ningependa kusitia hapo na ningependa ujiunge nami hapo kesho masaa na majira kama haya. Jina langu ni Mwanahamisi Hamisi, siku njema.
Mbele yenu ni kigogo wa Kiswahili kwa jina la Mary Angela kutoka kidato cha tatu. Leo hii ningependa kuwasilisha mchoro wangu. Mnavyoona hapa ni mwanamke, mwanadada anayemsaidia mtoto yatima. Lengo langu kuu ni kuwahimiza wanajamii kuwasaidia wenzao kwani mtu ni watu na pia wao ni binadamu kama sisi. Shukran.
Ninaitwa Eda Neema, kidato cha tatu, nami pia nimekuja kuwasilisha umahiri wangu katika sanaa ya uchoraji. Jinsi mnavyoona hapa ni mwanadada ambaye anawasilisha pia talanta yake ya uimbaji. Niliamua kuchora picha hii kwa sababu nilitaka kutumia talanta yangu ya uchoraji pia kuwasilisha talanta zingine ambazo watu wengine pia wako nazo, kwa mfano kuimba, na ndio maanake nikachora hiyo picha jinsi mnavyoiona.
Kwa majina naitwa Amana Achieng. Jina langu Amana namaanisha kitu cha thamani, na kwa hivyo mbele yenu nimekuja kuwasilisha mchoro wa thamani. Mnavyoona hapa, mchoro huu unawakilisha urafiki baina ya msichana mlemavu na mwandani wenzake. Mchoro huu una taswira ya upendo, yaani mwandani mwenzake anamsaidia ni kutembea wakitoka kanisani.
Naam, mtazamaji, kama ulivyoweza kushuhudia vipaji kutoka kwa wanafunzi hawa wanajulikana kama Chakipa, wenyewe wanasema wao ndio vigogo wa maskani ya Kiswahili kutoka shule ya Mabanati ya Pangani. Kufikia hapa mtazamaji, ndipo ninapoikata mikatale ya awamu yetu ya kwanza kipindi Sanaa ya Kiswahili Kipaji Changu. Lakini usiende mbali, baada ya mapumziko mafupi, mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi atakuwa anajaa ndani ya studio kwenye kitengo cha Chemsha Bongo na Bunge la Mwanafunzi. Endelea kutazama.
Asante sana mtazamaji, kumbuka tumetokea mjini tukaingia Pangani na hapa tupo Bwaloni tayari kusikiliza kauli za wanafunzi hawa kwenye mjadala wa leo katika Bunge la Mwanafunzi. Mjadala wenyewe sasa hivi naambiwa kwamba umechacha ukachachatika. Tutasikiliza kauli zao na hapo wanatuambia kuwa wananchi ndio chanzo cha majanga yanayoikabili nchi. Wananchi ndio chanzo cha majanga yanayoikabili nchi. Yawezekana tuna majanga mengi tu, lakini kumbuka sisi ndisi chanzo cha majanga haya, kwa kuwa mvunja nchi ni mwananchi na mjenga nchi ni mwananchi. Tusikilize kama watakubali ama watakataa. Upande wangu wa kushoto wapo wabunge, waanze kujitambulisha, baadaye wenzangu katika upande wa kulia. Jina lako nani binti?
Valentine Tumpes kutoka kidato cha tatu Almasi.
Asante sana mbunge Valentine. Mbunge, jina lako nani?
Jina langu ni Zainab Bakari, kidato cha tatu.
Asante sana mbunge Bakari Zainab. Upande wangu,
Mimi ni mkereketwa na mpenzi wa Kiswahili na majina yangu ni Sheila Vihenda, kidato cha tatu.
asante sana. Asante nani kama Vihenda toka kidato cha tatu. Napendeza mbunge. Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Malin Muyaku kutoka kidato cha tatu, Kigogo wa Kiswahili Pangani.
Asante kigogo halisi. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Nuru Mohamed, kidato cha pili, shule ya upili ya Pangani.
Asante, sauti hiyo ya upole kweli Rehema.
Kwa majina ni Rehema,
Nimekisia nikapata. Rehema nani huyo?
Kigogo wa Kiswahili Pangani kutoka kidato cha pili.
Asante sana. Sauti wanakuambia Waswahili gota gogo, usikilize mlio wake. Ushawafahamu ni wanafunzi wa GK Obiri Ustadh naye Francis Wau, walimu ambao wamekwisha wanoa wakanoleka. Tukianza mada, mnaikubali ama mnakataa?
Tunaikubali.
Mnaikubali. Haya, nyinyi ni mashujaa, hawa ni jasiri. Hebu tetea upande wenu.
Majina kamili ni Valentine Tumpes. Bwana Spika, asante kwa kunipa fursa hii kuunga mswada unaosema kuwa wananchi ndio chanzo cha majanga tunayokumbana nayo humu nchini. Tukiangazia idadi, utaona kuwa asilimia kubwa ni wananchi ikilinganishwa na viongozi au watalii. Hivyo basi, nguvu hii mikononi mwa nani? Sisi wananchi. Sisi wananchi tunaweza kujiletea maendeleo ama pia kujiletea majanga.
Kweli tuendelee.
Janga linalokumba dunia sasa ni tabia nchi. Changamoto hii inatokana na vitendo ambavyo sisi wananchi wenyewe tunavitekeleza. Vitendo hivi ni kama vile sisi wananchi kukata miti, sisi wananchi kutupa taka mitoni, sisi wananchi kuachilia hewa chafu angani. Nani asiyejua kuwa mchimba shimo huingia mwenyewe? Hivi madhara yake ni tele. Hivi majuzi sisi kama nchi tulikumbwa na mafuriko ambayo si maafa tu yalileta, bali yaliathiri sekta mbalimbali, si sekta ya uchukuzi, sekta ya masomo, sekta ya kilimo. Hivyo basi kama wananchi tunapaswa kuwajibika. Tuwajibike katika upanzi wa miti, tushirikiane na Wizara ya Mazingira inayosimamiwa na Soipan Tuya katika upanzi wa miti. Hayo ndio yangu.
Makofi mpigie jamani. Anapendeza binti sana Valentine, mbunge kweli. Hebu nisikie pale, naangalia Marilyn pale anasema sikubali. Ulimi na mcheza chezo, anasemaje mbunge?
Mimi ninapinga mswada kwamba wananchi ndio chanzo cha majanga ambayo yanawakumba humu nchini. Kwa nini niseme hili? Hii ni kwa sababu mtoto hutazama kisogo cha ninaye. Sisi kama wananchi tunayafuata ambayo viongozi wetu wametuambia, na sasa viongozi hivyo basi ndio chanzo cha majanga ambayo yanatukumba hapa nchini, kwani majanga mengi yanasababishwa nao kwa kuwa hao ndio wanaowaambia wananchi cha kufanya na sisi tunafuata.
Naona pale Zainab anakataa katakata, anasema haiwezekani. Bakari unasemaje?
Mimi nasimama tisti kuwa wananchi ndio chanzo cha majanga wanayopitia hapa nchini. Kwa nini nasema hivi? Kulingana na katiba yetu ya Kenya, wananchi ndio wenye nguvu na wana uhuru wa kuzungumza kuhusu mambo yanaendelea hapa nchini. Lakini wananchi wenyewe hawaitumii fursa hii kuyaangazia madhila ambayo yanafanyika. Kwa hivyo lawama itakuwa kwa wananchi kwa sababu wanashindwa kutetea yani haki zao na kusema kwamba na ili wanashindwa kutetea haki zao na kuyazuia madhila hayo kufanyika katika jamii yetu. Kwa hivyo mimi ndio nasema wananchi ndio chanzo cha matatizo yanayopitia hapa nchini.
Nani kama Bakari? Ukimwangalia hapa Nuru, jina la binti yangu, anasema haiwezekani. Nuru unasemaje?
Wananchi hawajasababisha janga lolote humu nchini, bali ni viongozi. Mbona niseme hivi? Viongozi wanapata huo uongozi kwa njia isiyofaa kabisa, kama vile wanapata uongozi kwa mlango wa nyuma kwa kupeana hongo, ambayo ni janga kubwa inayosababisha nchi kutoendelea kiuchumi. Pia viongozi wengi wana ubinafsi wa hali ya juu. Wanajiendeleza na pesa zinazofaa kuendesha miradi mbalimbali kama vile kutengeneza barabara pasi kuhofia maisha ya wananchi. Kwa hivyo mimi nakataa abadan katan kuwa wananchi ndio chanzo cha majanga mengi humu nchini.
Nuru amewapa, wape makofi jamani. Mjadala umechacha hapa.
Namwangalia hapa kigogo mkereketwa ameamua sasa hivi kwamba atawamezea puani na kuwatemea mdomoni. Unasemaje?
Naam. Ningependa kupinga hoja ya jasiri mwenzangu Nuru. Wananchi nyinyi wenyewe mna huru ya kukataa vitu ambavyo viongozi wanawaambia. Na hivyo basi, kwanza umesema kuwa viongozi wanatoa hongo. Wewe mwananchi mwenyewe unataka kuniambia kuwa hakuna mwananchi ambaye ametoa hongo? Mwananchi ambapo mnashikwa na askari mwambiwa kuwa gari lako ni baya. Nyinyi badala ya kutengeneza gari yako, wewe utampa polisi huyo hongo ili usije kupelekwa katika korokoroni. Hivyo basi watoto ambao wataona kitendo ambacho unakifanya watafuata. Na hivyo basi nyinyi wananchi wenyewe ndio, nyinyi wananchi wenyewe ndio ambao mtaendeleza majanga ambayo yanatukumba nchini.
Vihenda, unapenda Kiswahili sio?
Naam.
Mpige makofi. Sikiliza kauli zinavyowatoka watoto hawa. Kuna mbunge hapa Rehema amesema. Rehema, lazima wape, watemee lulu zako, waambie kwa nini ukubaliani nao. Mbunge.
Basi moja kwa moja ningependa kupinga mada inayosema kuwa mwananchi ndio chanzo cha majanga tunayopitia hapa nchini. Tukiangalia katika nchi yetu, wananchi wengi wameathirika kutokana na ukimwi ambao ulikuja tu hivi majuzi. Tukitazama hizo siku za mababu zetu, ugonjwa huu hatukuwa nao, lakini uongozi tulio nao uliruhusu wageni kutoka nchi za nje pasi kuwa na mikakati maalum ya kuzuia wagonjwa hawa kuingia nchini. Ndiposa wagonjwa, ndo maana wageni hao wakasababisha maambukizi kwa wananchi wetu, na ndio maana hata sasa janga hili limekumba kila mwananchi. Huyu analia, yule analia, si kwa wale tu ambao wamepata ugonjwa huu, hata wale bado ambao hawajaathirika wanaathirika kwa njia zingine ambazo tunasema kwa pesa ambazo zingetumika kuendeleza miradi tunapata kuwa zinatumika kutibu wagonjwa hawa. Sasa wananchi wanaumia moja kwa moja kutokana na majanga ambayo yangezuiliwa hapo awali.
Rehema, una huruma katika maisha yako, una huruma? Mpige makofi eh? Mabinti hawa ambao ni wabunge, mtazamaji, kumbuka wameandaliwa wakaandalika kazi kuntu zaidi ya jopo la Kiswahili chini ya ulinzi wa chama cha Kiswahili Pangani cha Kipa. Tukirudi tutasikiliza mengi katika Chemsha Bongo. Umesikiliza kuanzia pale upande wangu wa Jasiri ambapo ndio wamejieleza na Shujaa. Tukirudi katika Chemsha Bongo watasema nini? Usiondoke, hii ni sanaa ya Kiswahili. Hapa moto unawaka zaidi ya pasi. Sadakta mtazamaji, kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili. Hapa ni nyumbani, Pangani, shuleni, bwaloni. Tupo tumetulia katika chama cha Chakipa, chama cha Kiswahili cha Pangani. Wanafunzi wametulia tayari kutupatia majibu katika Chemsha Bongo kwenye maswali. Kwanza wajitambulishe, jina lako nani binti?
Kwa majina ni Colleen Njeri,
Kweli ni Njeri, kidato cha ngapi?
kidato cha 4.
Asante sana. Jina lako nani binti?
Kwa majina kamili ni Angela Mogiti, kidato cha tatu.
Angela, kidato cha tatu.
Jina langu ni Zuhura Umazi, kidato cha tatu.
Asante mtoto mpole, mtoto wa Mungu, asante sana. Jina lako nani?
Kwa majina ni Amina Umazi, kidato cha 4.
Yeah, Mazi Amina, asante sana. Jina lako?
Jina langu ni Faith Naomi, kidato cha 4. Ja.
Yeah, kidato cha wazito, sio? Asante sana.
Jina langu ni Jennifer Awesi, kidato cha 3.
Asante sana Jennifer Awesi anatufungia hiyo sehemu. Kwenye maswali moja kwa moja tunaingia katika Chemsha Bongo. Swali la kwanza naelekea upande wangu Simba, hapa ni chui, twende nao. Bainisha sauti mbili aina ya likwidi. Bainisha sauti mbili aina ya likwidi. Njeri.
Kuna sauti wu na sauti wi.
Wananchi wamekataa. Namuona pale Naomi Faith.
Sauti likwidi ni R na L.
Asante sana, makofi.
Andika upya sentensi hii. Chakula kilichotupwa kimepakuliwa. Andika upya kwa kuzingatia orejeshi tamati. Ehe, upande wa Simba.
Chakula kitupwacho kimepakuliwa.
Makofi mpigie. Nomino muktubi ina silabi ngapi? Nomino muktubi ina silabi ngapi? Nomino muktubi ina silabi ngapi? Tupate chui hapa. Hawezi.
Ina silabi 5.
Ina silabi 5 amesema. Obiri amekataa sana. Rafiki yangu kutoka mbali amenitumia ujumbe, ameniambia siwezi kukubali hivyo. Ehe. Twende kwao Simba.
Ina silabi 4.
Tena?
Ina silabi 4.
Zibainishe aina za silabi hizo.
Mu, k, tu, bi.
Mu, tu, B. Ehe. Ehe. M ni silabi gani hiyo?
Mu ni silabi huru.
Silabi?
Huru.
K,
Ni silabi funge.
Tu,
Ni silabi huru.
B.
Ni silabi huru.
Makofi pigie. Namsikiliza kwa makini. Taja kwa kutoa mifano miundo ya ngeli ya awa. Taja kwa kutolea mifano miundo ya ngeli ya awa. Chui.
Kuna muundo wa m, katika umoja na mi katika wingi.
Muundo wa mu Na mi. Mfano?
Mfano kuna mtume, mitume.
mtume, Mitume. Asante sana mama. Mwingine akusaidie. Umeshirikiana vizuri.
Naam, kuna muundo wa m na wa. Kwa mfano mtu, watu.
Ehe. Nimpatie mfano wa ki na vi.
Kipofu, vipofu.
Vipofu, kipofu, sio? Makofi wapigie. Napendeza sana. Simba, eleza matumizi ya ki. Mkiamka tutawaelimisha.
Imetumika kama ki ya masharti.
Una hakika? Ndio au la? Una hakika? Una hakika?
Naam.
Jina lako nani? Makofi. Haya. Tunga sentense. Tunga sentense ukizingatia nomino dhahania. Tunga sentensi ukizingatia nomino dhahania. Tupate Simba hapa. Chui kumradhi.
Furaha aliyokuwa nayo ilikuwa ya juu.
Nomino dhahania.
Furaha.
Makofi mpigie. Haya, nitaanza kuongeza simiti kidogo, naona mmeanza kuwa wakali. Tambua yambwa na shina katika neno amempiga. Tambua yambwa na shina katika neno amempiga.
Yambwa.
Yambwa
ni a.
Hapana. Kiona wamenyamaza wanadamu. Amempiga. Yambwa.
Yambwa ni m.
Shina?
Shina ni piga.
Shina?
Pig.
Shina ni? Una hakika?
Piga.
Unacheza na Kiswahili. Una hakika?
Naam.
Umesema gani?
Piga.
Piga. Samahani. Una hakika?
Naam.
Kabisa.
Kabisa.
Makofi mpigie. Ai. Unasikilizwa kwa makini sana na majaji. Najua siwezi kuzungumza, siruhusiwi. Nitaambiwa wewe si jaji. Niendelea kusema tu amepata. Majaji wangu wako chonjo pale. Haya, nakaribia kumaliza. Swali la pili kutoka mwisho. Taja methali yenye maana ya maelezo haya. Kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wazazi huwafundisha watoto kwa maneno mabaya, ama wakati mwingine huwezi kumlea mtoto kwa kutumia itikadi mbaya na maneno mabaya au malezi mabaya. Ehe, methali gani inachochewa kwa maelezo hayo? Maneno mabaya au malezi mabaya hayawezi kutumika kumlea mtoto.
Methali yenyewe inaanza na wimbo, mwisho inamalizikia kwa mwana.
Methali.
Methali.
Wimbo mbii hauimbiwi mwana.
Tena?
Wimbo mbii hauimbiwi mwana.
Bado. Umekaribia kwa mbali. Wimbo dash hauongolewi mwana. Wimbo kwa sauti.
Wimbo mui hauongolewi mwana.
Tena?
Wimbo mui hauongolewi mwana.
Wimbo mui hauongolewi mwana. Makofi huyu. Swali la mapisi. Mnapenda vitabu, sio? Katika Biblia, sio? Mnapenda kazi ya Mungu, si ndio? Haya, isipokuwa Amina, jina lako msemaje? Zuhura na yule, nyinyi tawaruhusu mpambane na hili swali. The book of James. Kwa Kiswahili James inaitwaje? James kwa Kiswahili inaitwaje?
Kitabu cha James katika lugha ya Kiswahili ni Yakobo.
Inaitwaje?
Kitabu cha Yakobo.
Kwa sauti?
Kitabu cha Yakobo.
Hana unaitwa Faith, eh? Faith nani?
Naomi.
Leviticus. Umejaribu, unakuja vizuri. Amesema Yakobo amepata. Leviticus. Ecclesiastes kwa Kiswahili inaitwaje? Haki Biblia isomwi hapa. Natoa fursa rasmi kwa Mwalimu Kombo akague. Ecclesiastes kwa Kiswahili inaitwaje, Mwalimu Kombo? Niangalie kwenye simu hapa pale na dadangu pale. Jaji akinipatia jawabu, hela zimeenda. Kama zijaenda zinarudi mfukoni. Ecclesiastes, mwalimu, simu inasemaje? Wakaguzi wangu kwa Kiswahili. Kagua kati ya Mambo ya Nyakati na Mhubiri.
Mhubiri.
Mhubiri, makofi mpigie. Ni kazi kuntu zaidi. Wanafunzi hapa ni Pangani wamejiamini. Tusikilize majaji wanasemaje baada ya kupata kauli zao. Tuanze na Mwalimu Ustadh Kombo bin Shwari.
Nashukuru sana Mathias Momanyi katika kitengo hicho cha bunge la mwanafunzi na katika kitengo cha Chemsha Bongo. Hakika wanafunzi wamejaribu kwa sababu kwamba katika sehemu ya kwanza ilikuwa ni swala la mjadala, na wama husema kila mwamba ngoma huvutia kwake, waliopinga wakapinga na waliounga mkono wakaunga, na kwamba kauli zao zote zikalenga ndipo, kwa sababu wanafunzi walielewa swali. Swali la mjadala hujiri katika mtihani kama swali la pili. Swali lilowapa katika kitengo cha Chemsha katika bunge ni wananchi ndio chanzo cha majanga yanayoikabili jamii, na kweli wapata kwamba wakaweza kutoa sababu ainati ambazo zilijikita, na kwamba swala hili hasa linaajiri ambapo kauli hasa zao zielekeza kwamba wananchi ndio msingi wa changamoto au matatizo yanayoikabili nchi. Inaweza kueleweka katika muktadha wa majukumu ya raia kwa utawala wa nchi yao, au wananchi hasa wana mchango gani katika swala nzima. Kati ya 10 bingwa ndio hapo wanafunzi hawa 90.
Sindikiza moja kwa moja kumsikiliza binti.
Shukran na mkaguzi mwenzangu Mwalimu Kombo na vile vile Mathias Momanyi kwa hicho kipindi cha Chemsha Bongo. Kwa kweli hakuna nyongeza mbovu, na ningetaka kuwa kweli kuitikia na hawa wanafunzi waliposema kwamba wao ni vigogo wa Kiswahili. Kwa kweli waliweza kujadili yale mambo ambao na ule mjadala wetu wa wananchi ndio chanzo cha majanga yanayoikabili nchini vizuri sana, na pongezi kwao. Twende moja kwa moja kwa Chemsha Bongo. Wanafunzi hawa wameiva na kwa kweli walimu wao wamefanya kazi nzuri sana. Hawa tayari naona kwamba alama za A hizi zaja katika mtihani wa kitaifa. Mada ambazo zilitahiniwa za sauti, aina za maneno, miundo ya ngeli, hali tegemezi, aina za maneno ya nomino dhahania walifanya vyema sana. Kwa hivyo wakiwa kweli vigogo wa Kiswahili, naungana na mwenzangu kwa kuwapatia ba ya kuongeza 91. Pongezi kwao.
91% A. Makofi.
Baada ya kusikiliza kazi hii ambayo ni safi ya wanafunzi walionolewa, tutaingia kwenye fasihi, uchambuzi wa vitabu, kisha tuingie kwenye fasihi. Usiondoke, kumbuka unaendelea kutufuatilia katika Sanaa ya Kiswahili. Asante sana Mwalimu Charles Mark Anthony kutoka Kabarak, anasema anatufuatilia vizuri zaidi. Pongeze kwa wana Pangani, kazi maridhawa. Alex Bosire toka Lions High anasema mabinti ni moto wa kuotea mbali. Asante sana mtazamaji, kumbuka tunaingia katika kitengo hiki cha maswali moja kwa moja katika Bembea ya Maisha. Tutakuwa pia na tathmini sehemu nyingine ya vitabu. Swali la kwanza, unayafanya makubwa bure mwenzangu, unafahamu vizuri kuwa hiyo si hulka yangu. Sasa mimi nina haja gani kuuvunja mji? Weka dondo hilo katika muktadha wake.
Haya ni maneno ya Sara akimwambia Yona. Wako nyumbani, wako kijijini nyumbani kwao, na Sara anatamka maneno haya baada ya Yona kumwambia kwamba anamchonganisha yeye na wanawe. Hii ni baada anamrejelea, hii ni baada ya wao kuzungumza kuhusu watoto wao Neema, na Yona anaona kwamba Neema hamsaidii, hamtilii pondo ama hamsaidii katika hamsaidii jinsi ambavyo inatakikana. Naam.
Asante sana, makofi umpigie. Bainisha tu ni ya msemaji. Unayafanya makubwa bure mwenzangu, unafahamu vizuri kuwa hiyo si hulka yangu. Sasa mimi nina haja gani kuvunja mji? Toni ya msemaji. Amekamatwa. Kifati sasa pale amefungwa. Mwenzake anaweza kukusaidia, si lako tu. Naona pia na yeye amesema bwana, bibi mbona unanivamia? Twende kule kwingine. Chui, simba.
Toni ya kulalamika.
Kulalamika.
Naam.
Mfano?
Kwa kuwa Sara, naomba kurudiliwa swali tafadhali.
Unayafanya makubwa bure mwenzangu. Hiyo ni toni ya kulalamika hiyo. Unayafanya makubwa bure mwenzangu. Toni gani hiyo?
Ni toni ya unyenyekevu.
Ha?
Ni toni ya unyenyekevu.
Nyenyekevu kidogo tu. Nipate.
Mimi nafikiri kuwa
Unayafanya makubwa bure mwenzangu.
Ni toni ya masikitiko.
Masikitiko, makofi mpigie. Kazi, sikio Biri anafanya kazi kweli kweli hapo. Msemaji amepitia dhiki mbalimbali katika jamii. Tambua dhiki hizo.
Msemaji ni Sara. Na Sara tunaweza sema amepitia tabu kama Sara kukosa watoto kwa miaka ya mingi baada ya ndoa. Tunaona kwamba Sara amekosa watoto hata baada ya miaka mingi katika ndoa yake na Yona. Sasa hii ni mojawapo ya tabu zenye Sara anapitia, kwa maana anapata kusimangwa na watu na inamletea tabu katika ndoa yake yeye na Yona.
Makofi mpigie huyo binti. Kijasho chembamba kilimtoka. Angefanya nini iwapo navyo pia viliteketea? Vyeti hivyo ndivyo tumaini lake la maisha. Eleza muktadha wa dondoo hili ukirejelea kitabu gani hicho? Nguu za Jadi. Hebu nipate jawabu.
Haya ni masimulizi ya msimulizi. Anasimulia kuhusu Mangwasha.
Namrejelea Mangwasha.
Mangwasha yuko kanisani.
Yuko kule kanisani.
Hii ni baada ya Mangwasha kuvikagua vyeti vyake au anatafuta vyeti vyake kwa kuwa alikuwa katika haraka anapotoka nyumbani kwake wakati nyumba zao zilikuwa zikichomeka.
Wakati nyumba zao zilikuwa zimechomwa, sio? Wanakimbilia usalama wao, au sio? Baada ya Waketo kuwachomea, sio? Makofi wapigie. Taja mbinu mbili za kimtindo zinazojitokeza katika dondo hili. Mbinu za kimtindo. Kijasho chembamba kilimtoka, angefanya nini iwapo navyo pia viliteketea? Vyeti hivyo ndivyo tumaini lake la maisha. Mbinu za kimtindo ni zipi zimetumika hapo?
Tashihisi.
Rejelea.
Kijasho chembamba kili. Naomba urejelee tena.
Endelea. Angefanya nini iwapo navyo pia viliteketea?
Swali balagha.
Swali la balagha. Ewe, inapendeza sana. Halafu kuna taswira, sio? Makofi wapigie hawa. Moto sana. Siwezi kuvunja mila, kwenda kutunzwa kama mtoto. Hamuoni sina kazi, sina chochote, nitawapa nini wanangu? Taja sifa moja za mnenaji inayojitokeza katika dondo hili.
Sifa moja.
Sifa moja.
Ni mwenye bidii.
Thibitisha.
Kwa mujibu wa mwandishi, anamrejelea kama kijana mwenye bidii aliyefanya kazi katika idara ya maji.
Kuna nyingine? Ongezea.
Msemaji ni Mrima. Sifa yake ni kwamba ana msimamo dhabiti. Amekataa katakata kurudi nyumbani kwake kwa kuwa wakati huo hakuwa na kazi na hataki kuvunja mila za jamii yake.
Barabara kabisa. Ukimrejelea muhusika yoyote katika Mapambazuko ya Machweo na hadithi yoyote ile, taja sifa za mwandishi na nafasi yake katika jamii. Taja sifa yoyote ile ya muhusika katika hadithi yoyote ile kwenye Mapambazuko ya Machweo na nafasi yake katika jamii. Muhusika ukichagua hadithi yoyote ile.
Katika hadithi ya Fadhila za Punda, tuko na mhusika Luka.
Fadhila za Punda,
Luka anaonekana kuwa katili kwa maana anampiga Lilia kwa makosa madogo madogo. Kama hapo tunaambiwa kwamba Lilia alipitisha chumvi katika chakula na Luka akampiga. Sasa hiyo inaonyesha ukatili wa Luka.
Barabara kabisa. Ongezea pia binti mwandishi mwenzangu, hadithi yoyote ile muhusika na nafasi yake katika jamii.
Katika kitabu cha Fadhila za Punda tunapata kumwona mhusika Lilia ambaye anasimamia nafasi ya mwanamke katika jamii, ambaye anatumika kama chombo cha kutimizia tuseme ashiki za kiume ama kutimizia malengo ya kiume, pale ambapo tunamwona kwamba Luka anamkejeli. Hii ni baada ya yeye kukataa kuandamana na yeye katika mkutano wake, mkutano wa kisiasa, kwa sababu alitaka kuonekana kama kiongozi anayefaa, na hata baada ya kufanikiwa na kupata hicho kiti cha uongozi kama gavana, anajitenga na Lilia, na tunapata kujua kwamba anakuwa na uhusiano na mwanamke nje, ndani ya ndoa, na ilhali Lilia hakuwa anajua.
Mpige makofi mwandishi huyo. Baada ya kusikiliza kauli za wanafunzi hawa, mtazamaji, ni wakati wa kusikiliza sauti ya majaji. Mwalimu, tunaanza na binti, angalau aweze kudondoa. Wanasema ladies first. Atupatie mawili matatu kuhusu mabinti hawa.
Shukran. Moja kwa moja wameonyesha umahiri wao kwa kusoma vitabu hivi na jinsi walivyojibu yale maswali. Wameyajibu kama watu ambao wamesoma vile vitabu kwa njia iliyo mufti kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja nimependa maswali ambayo yamejitokeza kama ile toni ambayo ni maswala ibuka yanayojitokeza katika utahini wa karatasi ya tatu, na ni vyema kwa yule mwanafunzi aliyetambua kwamba ni toni ya masikitiko. Tumezoea kupata toni katika maswali ya mashairi na maswali mengineo, lakini tunaona kwamba yanaanza kuingia katika vitabu, riwaya, tamthilia na hata hadithi fupi. Kwa hivyo tuweze kuangalia baadhi ya haya mambo. Ni vyema pia katika swali la pili la ambalo lilihusu unayafanya makubwa bure mwenzangu, swali lilikuwa linauliza juu ya kubainisha jinsi msemaji amepata dhiki, na ni vyema yule mwanafunzi aliyeanza kwa kumtaja msemaji, kisha baada ya hapo akaorodhesha zile njia tofauti ambazo yule msemaji Sara alizokumbana nazo na akaweza kutanua hoja hizo vilivyo. Nafasi ya mhusika pale katika kitabu, na ningetaka wanafunzi kawahimiza wakasoma vitabu zaidi, kwa sababu katika kitabu kile ama katika Hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, kuna hadithi 12. Kwa hivyo uliweza kupewa fursa ya kukumbuka hadithi yote ile, lakini niliona kwamba tulikumbuka hadithi tu ya kwanza, lakini najua mmesoma hadithi hizo zingine zote 12 ili ukaweza kuwajua husika na hata nafasi ya wale wahusika katika kitabu. Wamefanya vizuri, na nikirejelea karatasi huu ambao na alama 80 naweza kuwapatia 77.
Asante sana, 77. Aha, simpiga makofi hawa. Mwalimu Kombo Kikechi, unasemaje?
Na kama binti alivyosema katika kitabu cha Mapambazuko ni kwamba lazima uweze kufahamu na kwamba hili ni swali wazi ama swali la ufungamanisho. Unaweza kufungamanisha hadithi tatu ama nne, kueleza kwamba eleza maudhui ya elimu yalivyojitokeza katika hadithi nne, ama eleza nafasi ya uongozi katika hadithi nne. Kwa hivyo lazima uweze kuchagua hadithi zako vizuri na uweze kueleza. Na tufurahi kwamba mwanafunzi aliweza kuchagua zile hadithi na akaweza kuzieleza, kwa sababu kwamba aliangalia nafasi ya muhusika kama Mumanya alivyouliza, nafasi ya muhusika ni ipi katika ukatili, uongozi mbaya, usomi. Kwa hivyo katika nafasi ya kuwa msomi ungeangalia kama Luka, Lilia, kuna Sabina, na katika nafasi ya uongozi pia kuna Luka, kuna Sulubu. Kwa hivyo lazima uweze kuleta zile hadithi nne kwa sababu watalinganisha nini zile alama. Katika ukatili tunaona mzee kama Salihina na masuala katika hadithi ya msimu wa Kipwerere. Natumai wanafunzi wamefanya vizuri bingwa, na kati ya alama 100% pia utafikiana na binti kwamba walipata ba chanya. Nashukuru.
Katika safari na uchambuzi wa vitabu, safari ya Mateso ilianza kuwa ngumu tena. Vumbi likamchafua, akawa mchafu kama kilihafu. Vivyo hivyo Mashauri pia alikuwa mchafu. Likawa ndilo tungo alilotungiwa shujaa. Amka, joka kuu limefika. Liyasemayo kumbuka, safari umemaliza. Alipotaja maneno yale, Mateso alikuwa mtoto, sasa amekuwa mtu mzima. Ilibidi akalifuma lile jitu mkuki. Mateso akapata jina na sifa kubwa zaidi katika jamii. Kutokana na kudhalilishwa kwake kwenye jamii, Mateso aliweza kuangamiza jitu lililoangamiza wenyeji kwa muda mrefu. Shida zikaisha, wenyeji wakaishi maisha yenye raha mstarehe. Ni kazi kwenye kitabu cha Shujaa Mateso, kazi iliyoandikwa ikaandikika. Nawe mchapishaji popote ulipo, pata fursa kujiunga nasi katika Sanaa ya Kiswahili, tuweze kukuchambua, tuweze kumchambua mwandishi kwenye shirika lako la uchapishaji. Zungumza nasi kwenye Sanaa ya Kiswahili, utaweza kupata picha na taswira halisi kuhusu fasihi na kazi zilizoandikwa. Kumbuka hii ni Sanaa ya Kiswahili, usiondoke.
Barabara kabisa mtazamaji, baada ya kumaliza sehemu tamu sana za fasihi ambapo umeweza kuona wanafunzi wakiweza kuchambua vitabu katika njia iliyoweledi kabisa. Nimekwambia hawa ni wanafunzi ambao kazi yao ni kupaa juu angani. Unajua, ukisikia mtu anapaa juu angani unafikiria tu aidha ni ndege, mwewe au pengine wanajeshi wa jeshi la angani, lakini pia watoto wazuri wa Pangani wanapaa juu angani. Mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu yetu ya mwisho ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Hiki huwa ni kitengo maalum cha densi, lakini leo hii mtazamaji, hatutakuwa na densi, ila wanafunzi watatuonesha ulimbwende katika sanaa ya wanamitindo.
Kwa majina ni Maburia Justa, mhandisi wenu ama mkipenda injinia, na niko hapa kuzimbua kazi ambayo ninaifanya, kazi ya uvumbizi wa njia mwafaka, njia za ujenzi wa majumba makubwa, njia za kuendeleza nguvu za umeme ambazo zinasaidia katika nchi yetu, na pia uvumbuzi wa njia mwafaka katika ujenzi wa miundo msingi kama vile barabara na daraja. Asanteni.
Naam, karibu sana wapenzi watazamaji katika runinga ipendayo ya KBC. Mimi ni mwanahabari wenu Sheila Vihenda, na kazi yangu ni kuwapasha kuhusu matukio yanayotendeka hapa nchini mwetu Kenya na hata nje ya nchi yetu. Shukran.
Naam, kama mjuavyo, saratani ni donda sugu katika jamii yetu. Wanaume, wanawake, watoto wote hawajasazwa. Lakini sisi kama madaktari tunafanya kazi juu chini kupata chanjo ya ugonjwa huu. Mie wenu Orimba J, Daktari au ukipenda tabibu.
Kwa majina ninaitwa Rosin Uzi. Mimi ni mwalimu au ukipenda mkufunzi. Kazi yangu ni kufunza wanafunzi masomo mbalimbali shuleni na kuelekeza wanafunzi katika maadili mema. Asanteni.
Catch a bullet for you. As long as you want me to, I'm in love with you. There's nothing that I wouldn't do. Catch a green for you. As long as you want me to. Penzi talipamba ngojera, uba kama tanga segera, kwa viuno vya paikoko kutoka Manzabe, picha twazi twanga kisera, posti insta wanga kwa kera, baada ya chali kimoko. 'Cause I just wanna let them know you're my African beauty. African beauty. You're my African beauty. You're my African beauty. You're my African beauty.
Round the world, girl, I've been looking for you. I think I might just find you in Africa. Girl, you know the sound when I come around. Lost you in the crowd, girl, pick up your crown. Yeah. Do it now, do it, do it now. Do it now, do it, do it now. Penzi tali kwamba ngojera, huba kama tanga segera, walioloka baikoko kutoka Mazabe.
Hakika siku zote tumechochea tukapata chachu. Nashukuru zaidi Mwenyezi Mungu ametufikisha salama salimini katika dau zima hili ambalo ni la sanaa ya Kiswahili. Twasema kwake Mwenyezi Mungu shukran jazila. Katika jopo la Kiswahili imekuwa ni furaha kubwa zaidi, tumekutana na walimu chungu tele, kuna akina mwalimu Francis, alafu kuna mwalimu Obiri, bila kusahau akina Mutisia, ni wengi tu. Jopo la Kiswahili, asante sana. Chini ya mwalimu mkuu wamekwisha tupokea, twasema ni asante sana. Baada ya wanafunzi kutuonesha ubora na umahiri wao, kumbuka sasa hivi tumeamini fika kuwa kinolewacho hupata na kikipata basi kinaonesha. Hapa ndipo tumefikisha ukingo, na hivyo basi si mwisho wa safari, lakini ndio mwanzo. Safari inaweza kutua katika kaunti yako. Je, wiki ijayo tutakuwa wapi? Katika kaunti gani? Nambari gani? Kumbuka imekuwa ni sanaa ya Kiswahili. Shukrani jazila kwa wanafunzi na nidhamu yao. Kila la heri katika shughuli na mitihani. Kumbuka Mwenyezi Mungu aliyewapa nyinyi viti katupa sisi pia kumbi. Nawatakia kila la heri kutoka kwangu Double M Mathias Momanyi, mtu kwao, nasema kwa heri.
Bila shaka mtazamaji, wanasema siku zote ukiona vyaelea jua vimeundwa. Watoto hawa wazuri umeona kwamba wameelea kiasi cha kwamba ni kwamba wameundwa wakaundika. Ni wanafunzi ambao hawakutupa kazi katika kuwasilisha hoja zao na sehemu zao mbalimbali. Basi kila kilicho na ugumu hakina budi kuwa na wepesi. Ugumu ni kwamba tulifika hapa mapema zaidi, lakini wepesi ni kwamba shughuli tumezitamatisha. Mtazamaji, hatuna la ziada hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, shule tofauti, kipindi sawa na hiki. Wanasema ni vivumishi visisitizi. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, nawatakia Jumapili njema, kwa herini.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama.
Kiswahili kitukuzwe,